Naam, habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, pasina shaka upo salama kabisa. Tumeshuhudia kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu iliendelea kwa siku ya jana, lakini mahakama ikawa imesitisha urushaji wa moja kwa moja, ambapo tumeshuhudia mashahidi wa siri walikuwa wanatoa ushahidi wao mahakamani, lakini kubwa zaidi ni kwamba wakati wanatoa ushahidi wao au ushahidi wao unaposoma mahakamani, mahakama ilikuwa imezuia kurushwa moja kwa moja kwa kesi hii ya uhaini ambayo inamkabili Tundu Lissu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Bishop Bagonza ameandika mambo mazito kufuatia mahakama kuweza kuzuia kesi ya Lissu kurushwa moja kwa moja wakati mashahidi wa siri wakiwa wanatoa ushahidi wao. Ameandika kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii, mahakama imetupindua, tuishitaki wapi? Hiki ndicho kichwa cha chapisho hili la Bishop Bagonza, na tumeona pia chapisho hili limesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wameweza kuliposti kwelikweli, na kila siku nakwambia unapomsikiliza au kusoma alichokiandika Bishop Bagonza, basi hakikisha ya kwamba akili yako imekaa vizuri kabisa. Kwanza anasema kwamba mahakama imetupindua, tuishitaki wapi? Bila kuasili mwenendo wowote wa kesi isiyokuwepo au itakayokuwepo, na anasema kwamba najasilika kusema mahakama ya hakimu mkazi imetupindua katika kesi inayomkabili huyo mpenda madaraka Tundu Lissu. Jambo la kwanza, wananchi wa Tanzania, jamhuri, tunamshtaki Tundu Lissu kwa tuhuma ya kutaka kupindua serikali yetu au kutupindua sisi. Namba mbili, sisi wananchi jamhuri tumeandaa mashahidi wetu ili kuhakikisha tunamtia hatiani na kumnyonga. Tuna uhakika tutamtia hatiani kwa ushahidi tulionao. Namba tatu, sisi wananchi wa Tanzania jamhuri, kwa uzalendo tulionao, tuko tayari kutoa ushahidi hadharani ili kila mtu ajue na hao wanaomtuma Tundu Lissu wajue kuwa tuko imara. Namba nne, Tundu Lissu hashtakiwi na rais wala na jeshi la polisi, anashtakiwa na sisi wananchi wa Tanzania, yaani jamhuri. Namba tano, tunataka watu wote hasa chama cha Tundu Lissu wajue kuwa jamhuri yetu wananchi hatuna mchezo. Tutailinda nchi yetu kwa wivu mkubwa. Kesi hii iwe fundisho kwa wote wanaodiriki kuchezea mamlaka ya wananchi. Namba sita, ili hili fundisho liwe kamili, kesi hii tungetamani ifanyike uwanja wa Taifa, watu waone na kusikia, na akipatikana na hatia anyongwe hadharani, sio gerezani. Namba saba, kwa kuwa hata uhai wa jambazi ni muhimu utolewe kwa utaratibu. Tunataka uhai wa wahaini wote utolewe kwa utaratibu na kwa uwazi. Sisi wananchi, yani jamhuri, hatujamtuma yeyote kuficha chochote, sisi ndio walalamikaji. Namba nane, wananchi yani jamhuri wana haki ya kuhisi kuwa kuna njama za kutaka kumwachia Tundu Lissu pale wanapotaka kesi iendeshwe kwa kifichoficho na ushahidi utolewe kwa siri. Ipo hatari ya kuja kutuambia alitoroka. Namba tisa, kwa kuwa mahakama ni yetu, serikali iliyotaka kupinduliwa si kwamba ni yetu tu, bali serikali hiyo ni sisi wananchi. Basi tuna haki ya kuhoji maamuzi yoyote yanayoweza kutaka kumtorosha huyu mtuhumiwa asiweze kuhukumiwa ipasavyo. Namba 10, kwa dalili za mahakama kutopokonya haki yetu ya kuhakikisha mhaini huyu anapata haki yake kwa uwazi. Sisi wananchi, yani jamhuri, tumeunda mahakama yetu ya wazi, lakini iliyo vichwani mwetu na itaendesha kesi hii na kuitolea maamuzi. Tutafungua mashitaka ya uhaini dhidi ya mahakama iliyotupindua. Mwenyezi Mungu asipotusikiliza, kitu ambacho hata huwa hakitokei, basi tutashitaki kwa shetani. Sasa wananchi wataishitaki mahakama kwa kosa la kupindua mamlaka ya wananchi. Mashahidi wetu ni wawazi na hakimu hapokei simu ya mtu yeyote. Mahakama jiandae. Mhaini akinyongwa kwa haki, taifa litashangilia. Mahakama siyo jando. Kamaliza kuandika hapa Bishop Bagonza kuhusiana na kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Lissu, lakini kubwa zaidi amezungumzia kuhusu kesi hii kutokurushwa moja kwa moja, lakini pia mashahidi kufichwa. Na kabla Ya kuweza kuandika chapisho hilo, aliandika pia kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii ya kwamba tumechelewa kutambua mahakama iko jela. Akaandika tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, aliwahi kuandika kitu hiki pia kwamba tumechelewa kutambua mahakama iko jela. Watu wengi wametoa maoni yao hapa, tupitie baadhi ya maoni ya watu, lakini pia kubwa nawe utuandikie maoni yako kufuatia kesi ya Lissu namna ambavyo inaendeshwa, lakini pia alichokiandika Bishop Bagonza. Huyu wa kwanza anasema kwamba mashahidi wetu ni wawazi na hakimu hapokei simu ya mtu yeyote, mahakama jiandae. Naomba hili andiko la askofu Mungu alipitishe tuokote tu, anasema kwamba tuokote muhuni mwingine. Lakini pia mwingine akasema kwamba tuna serikali ya mchongo mchongo, mahakama si ya haki tena, maana inapokea taarifa kutoka kwa mamlaka na wanatudharau kwa dharau kubwa sisi wananchi na kutuona hatuna cha kuwafanya, tuzidi kulia na huyu Mungu wetu. Lakini pia mwingine pia anasema kwamba Mwenyezi Mungu tunaomba ingilia kati, yaani alinusurika kuua kwa risasi, alinusurika kufa kwa risasi. Leo mashtaka ya uhaini ya kunyongwa mpaka kufa yana muandama tena, ghadhabu ya Mungu inakuja. Lakini pia mwingine akasema kwamba kata wahuni na serikali yao ya kihuni, sisi ndio jamhuri tunaomshitaki Lissu, lakini tukienda mahakamani tusikilize kesi tunapigwa kama mbwa koko. Lakini pia mwingine akasema kwamba ila mashahidi wa leo jao sana, kama sisi wananchi ni jamhuri na wakili wetu ndo yule Katuga, basi hatufai kabisa. Mwingine akasema kwamba sijui ni nani anaitumia akaunti ya mzee wetu askofu kuedit vitu na kuitumia kwa nia ya kumchafua. Tumieni kwenye akaunti yenu mambo ya siasa, msitumie akaunti yake kisiasa. Mnatuma posti zenu za siasa ili ionekane katuma kiongozi wetu wa dini. Huyu ni maoni yake pia. Lakini pia mwingine akasema kwamba baba askofu, nimesikia rasi wanaenda kusali novena, japo najua wewe sio mkuu wa KKKT Tanzania, ila unayo sauti na ushauri, na nilikuwa nawaza mjipange, sote tuungane nao, alafu kauli ya mwisho iwe kila moja abaki na kura yake, yaani no reforms no election. Lakini pia mwingine akasema kwamba the law remains as such however bad it is. Lakini pia mwingine akasema kwamba nimegundua kuna watu hawaamini kama kuna Mungu, kwa hiyo haya yanayosemwa wenyewe wanadhani ni ngonjera. Lakini pia mwingine akasema kwamba Mungu atajibu maombi yetu, kama Mungu huyu alimuokoa alipopigwa risasi na wasiojulikana, basi hata katika kesi ya uhaini atamuokoa pia. Watu wengi wametoa maoni yao ambao wameguswa na chapisho hili la Bishop Bagonza. Lakini pia kubwa kwako kama Mtanzania, tuliache kwako na utochee maoni yako kwa yote ambayo ameandika Bishop Bagonza, lakini pia mwenendo wa kesi ya uhaini ambayo inamkabili Tundu Lissu kwako naionaje? Share na sisi maoni yako, na kubwa endelea kutufuatilia zaidi kwa taarifa mbalimbali.